Kudominate mpira wa Afrika Kusini. Mmemuelewa? Sasa tena kutoka wapi shekhe hapa tena? Hii dunia nyingine shekhe, tuna miaka si miwili bila sisi tunataja hapa tena tukusaidia tena. Au lugha kutusaidia lugha.
Oa.
Tuulize maswali ya mpira bwana yangu.
Sawa tayari.
Lete maswali.
Semaji, hongereni, mchezo ulikuwa mgumu, lakini ni kama ile kauli yako ilikuwa inaenda kutimia. Sema labda ulipolalia sijui leo pamekosekana.
Wana bahati hawa. Hawa Mamelodi. Nyie si mlikuwa mnaona kama Brazil hawa. Wana bahati hawa shekhe hawa. Mungu amewashikia hawa.
Watatamba pande zote, ila pande za Yanga hawezi kutamba.
Sisi tuliwaambia nyie wachambueni, wasifieni, wakuzeni, fanya kile mnavyoweza kufanya. Ila Yanga ikicheza Benjamin Mkapa, Yanga haiwezi ikawa timu nyonge kwa Mamelodi. Na nyie mmeona leo. Sisi tumecreate nafasi za kufunga nyingi kuliko wao. Nyingi kweli kweli. Clear chance 1v1 na goalkeeper nyingi kuliko wao. Sisi unyonge kwenye mpira wa Afrika hatuna shaka. Aje yoyote hapa kwa Mkapa taruka naye. Huyu matokeo ya bila bila yametufungua sisi kwenda kutafuta ushindi kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kule kule kwenye watu wake tutakwenda kumnyamazisha huyu.
Yanga anaenda South Africa.
Hata moja moja huyu tutapata.
Yanga anaenda South Africa akiwa na Aucho, akiwa na Pacome, akiwa na Yao Yao.
Sasa mnaanza kutupangia tena.
Hapo sio amekosekana.
Hapa mnatupangia tena. Kule tutaenda na Nkane shaka. Na sisi ni wakubwa, kule beki bia taanza Nkane na kitaumana. Kwani mlijua Mkude atacheza leo na perform? Hivi nyie si ndio mnataka tuwaambie bana Aucho yupo anacheza Mkude mwanze kumshambulia Mkude. Huyo hawezi, mumpe pressure. Tukamwambia sisi kuja kucheza na nyie kwenye habari. Tukawa tunawapa hiki, Mbega Gamondi kaseme hiki, sisi tunapandisha hiki. Yaani tukawa tunavuruga vuruga wenyewe mkawa muelewi. Lakini wamekuja vijana tukawa tunaandaa kwa utulivu. Bwana hii mechi Pacome hayupo, Yao hayupo, Aucho hayupo. Hawa watu ni kweli ni key players kwenye timu yetu, michezo mingi wamekuwa wakiamua. Unavyokwenda kwenye mchezo mkubwa kama huu, unahitaji kuwa na wachezaji wako wote bora uweze kupata matokeo mazuri. Tumewakosa hawa watu, lakini tulijua tumesajili kikosi kizuri. Tumewapa nafasi, wameweza kupambana na Mungu amesaidia. Ni vile tu kuna bahati kwenye mpira, hawa hawajaruhusu goli leo. Lakini tumetengeneza mashambulizi mengi ya kuhakikisha tunapata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani.
Semaji, unazungumzaje performance ya Clement Mzize?
Hajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa. Lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao? Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kupitiziwa mpira, akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi. Amefanya kazi yake. Na sio kama mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake goalkeeper ameyacheza. Maana yake alikuwa on target. Kwa hiyo ni performance nzuri kwake, bahati mbaya tu hayakuwa mashuti ambayo ameenda kuzaa goli. Lakini amelenga lango.
Pia man of the match kwa nani kwa Young Africans?
Man of the match leo ni wanachama wa Yanga wote waliokuja Benjamin Mkapa. Hawa ndio mashujaa wetu. Shekhe, sisi tungekuja hapa wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa, hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa, wamepambana magetini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa wana Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga ipatikana hapa. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua sio timu gani, mmeiona hapo leo? Mmeiona?
Tumeiona.
Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, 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 sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca. Shalulile katoka mbele ya Bacca.
Modiba sio nani? Mama tutatishe majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Zinga. Kama si ana Yanga bwana.
Ile kauli yako semaji imetimia kusema kwamba wachezaji 7 wa Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini? Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanacheza kila siku. Na hao wenyewe mnaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyinyi ndio mlikuwa mnawakuza shekhe. Na sisi tena kwa nyamazishia kule kule. Kwa nini tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua?
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndio Shauri ile kumbe ndio huyu. Tana Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kwa dakika zote Shalulile.
Mimi una muda natoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndio kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo ni poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote ya.
Yoyote yule shekhe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
Nani sasa mwingine?
Si kuna Aseki si na Mwarabu gani si? Maka sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Mtana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mikakati hatuwezi kuambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka?
Yes.
Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa hamasa zako zimelipa.
Shekhe, kila jambo nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake. Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mlikuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mlikuwa mnamsifia, mchambueni sasa. Kuda dadeki.
Uondoke kwenye bure.
Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa hiyo mada tena sio Mamelodi itamfunga Yanga. Mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tusikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini mashabiki?